Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu atamani akmalani ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man salaka sabilahum wa tarasama khutahum wa nahaja manahijahum ila yawmiddin. Amma ba'd.
هو الإمام الحافظ سيد العلماء أيوب السختياني أبو بكر بن أبي تميمة كيسان العنزي مولاهم البصري، عداده في صغار التابعين، وقد رأى أنس بن مالك رضي الله عنه ولم يكن له عنه رواية. كان مولده عام توفي ابن عباس رضي الله عنهما سنة 68.
Ikhwata fillah, ayuha almustami'una alkiram, watukufu wa Kiislam na wote mnaotusikiliza katika kipindi chetu hichi chenye kuzungumzia historia ya maulama mbalimbali, maulama ahlusunna wal jamaa, maulama wa hadithi, maulama wa fikhi, maulama wa tafsiri, kadhalika maulama wa tauhid wal aqida. Na katika kipindi kilichopita nyuma tulikuwa ni wenye kuzungumzia historia ya al-Imamu al-Muzani Abu Ibrahim Ismail bin Yahya ash-Shafi'i. Na leo hii insha Allah biidhnillahi tabaraka taala tutaishi katika kuzungumzia historia ya al-Imam Ayub Sakhtiyani min sighari tabi'in, na yeye huyo ni miongoni mwa matabiina wadogo, na aliwahi kumwona sahabiyul jalil Malik ibn Anas. Na tutaangalia ismuhu wa mauliduhu, jina lake na kuzaliwa kwake. Kadhalika tutaangalia shuyukhuhu, mashekhe zake mbalimbali waliomsomesha yeye. Kadhalika tutaangalia talamidhatuhu, wanafunzi wake ambao aliwasomesha, ambao ni wengi mno na ambao ni miongoni katika maulama waliokuwa wakubwa mno katika fani tofauti. Kadhalika tutaangalia sanaul ulamai alaihi, namna wanazuoni mbalimbali walivyomsifu al-Imam Ayuba Sakhtiyani, na vile vile tutazungumzia itibauhu lisunna wa dhammuhu lilbida wa ahli, kufuata kwake mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzitaja vibaya bid'a zote zenye kuzuliwa, kadhalika kuwazungumza katika namna ya kuwalaumu watu wenye kuzua katika dini ya Mtume, katika dini ya Allah tabarak wa taala. Kadhalika tutaangalia wafatuhu, kufa kwake, na mwisho tutaangalia almaraji'u walmasadiru, marejeo mbalimbali ya vitabu ambavyo vimezungumza historia yake, kadhalika vyanzo mbalimbali ambavyo vimenukulu tarehe yake al-Imam Ayuba Sakhtiyani. Ama ismuhu wa mauliduhu, jina lake na kuzaliwa kwake. Jina lake huwa Ayubu bin Abi Tamima, jina lake ni Ayub bin Abi Tamima, na kunya yake ni Abu Bakri Asakhtiyani, Abu Bakri Asakhtiyani. Wasmu Abi Tamima, na jina la Abi Tamima ni Kaisan, ambaye huyo alikuwa ni maula li Anzara al-Basri, mashuhuru wa Anzara ambaye ametoka katika mji wa Basri, katika mji wa Basra. Qila, pamesema kwamba Abi Tamima alikuwa ni maula Juhaina, ni mwachwa wa Juhaina. Yanzilu bi Bani Kharshi, ambaye alifikia katika Bani Kharshi. Yeye ni katika, na huyo Bani Kharshi walikuwa min sadati ahli Basra, ni miongoni katika mabwana wakubwa katika watu wa mji wa Basra. Ama kuzaliwa kwake Abu Ayuba Sakhtiyani, wulida Ayuba sanata 66, amezaliwa mwaka 66 Hijiria, amezaliwa mwaka 600 alhijiria. Na Alimamu Dhahabi akasema amezaliwa katika mwaka ambao aliofishwa sahabiyul jalili Abdullah ibn Abbas katika mwaka wa 68, mwaka 68 mwaka aliofishwa sahabiyul jalili Abdullah ibn Abbas ndio mwaka ambao alizaliwa Ayuba Sakhtiyani.
Wakala ghairuhu, na akasema wengineo, ulida kabla aljarifi, alizaliwa kabla kutokezea ugonjwa wa jarifi, ugonjwa wa taun ambao ulijulikana kwa jina aljarifu, ambao ugonjwa huo ulitokezea katika mwaka 66 Hijiria, ulitokezea mwaka 69 Hijiria, na ugonjwa huu walikufa katika mji wa Basra watu 200,000, walikufa watu 200,000 ulipotokezea ugonjwa huu, ugonjwa ambao ulipewa jina aljarif.
سمع من سعيد بن جبير وعبد الله بن شقيق ومجاهد بن جبر والحسن البصري ومحمد بن سيرين ونافع مولى بن عمر وغيرهم.
Ama shuyukhu, mashekhe zake waliomsomesha yeye, qala alimamu Dhahabi, samia min Abi Yazida ibn Amri ibn Salama Aljarmi, amesikia kwa masikio yake, kwa maana amesoma kutoka kwa Abi Yazida ibn Amri ibn Salama Aljarmi. Kadhalika amesoma kwa Abu Uthman, amechukua elimu yake hadithi na elimu ya fiki na elimu nyinginezo kwa Abu Uthmana Abdurrahman ibn Mulla, Abdurrahman ibn Mulla An-Nahdi, au mwingine humwita Abdurrahman ibn Mali An-Nahdi, ambaye huyu aliudiriki Uislam, aliudiriki ujahilia na akadiriki Uislam na alifishwa mwaka 95 Hijria. Abu Uthman Abdurrahman ibn Muli, Abdurrahman ibn Mulla alifishwa mwaka 95 Hijria. Kadhalika miongoni katika mashekhe zake alimamu Ayuba Sakhtiyani ni Said ibn Jubairi min kibari tabi'in. Said ibn Jubairi ni miongoni katika matabiina wakubwa, na pia tumemzungumzia historia yake ni kwamba aliwawa na mfalme mtawala Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi rahimahumullah taala, wote Allah warehemu hawa kwa sababu walikuwa ni Waislamu. Kadhalika miongoni katika mashekhe zake walimsomesha Ayuba Sakhtiyani na Abul Aliya Rufai ibn Mihran Ar-Riyahi, ambaye Rufai ibn Mihran tuliona nyuma kwamba aliudiriki ujahilia na alislimu baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifishwa Rufai ibn Mihran mwaka 93 Hijiria, alifishwa mwaka 93 Hijiria. Kadhalika miongoni katika watu ambao waliomsomesha Ayuba Sakhtiyani ni Abdullah ibn Shaqiqi Al-Uqayliya Al-Basri, ambaye huyu alifishwa mwaka 108 Hijiria, mwaka 108 Hijiria. Kadhalika miongoni katika mashekhe zake vile vile mashekhe zake wakubwa ni Abi Kalaba Abdullah ibn Zaidi Al-Jarmi ambaye alifishwa mwaka 104 Hijiria. Kadhalika vile vile katika miongoni katika watu waliomsomesha tabiina huyu Ayuba Sakhtiyani ni tabiina Mujahid ibn Jabri Abul Hajaji Makki Al-Makhzumi, mwanafunzi mkubwa wa Abdullah ibn Abbas aliyechukua tafsiri ya Qur'an akasikilizwa mara tatu. Anasema nimesikilizwa aradtu al-Qur'ana ala ibn Abbas thalatha aradatin, mimi nimesikilizwa Qur'ani kwa Abdullah ibn Abbas mara tatu. Kwa ni miongoni katika mashekhe zake Ayuba Sakhtiyani ni tabiina huyu Mujahid ibn Jabri Abul Hajaji Makki Abu Abdullah. Kadhalika miongoni katika mashekhe zake wengine waliomsomesha ni Hasan Basri na wengine vile vile Muhammad bin Sirina al-Ansari Abu Bakri, min kibari tabiina. Muhammad bin Sirin miongoni katika matabiina wakubwa vile vile ni katika mashekhe zake Ayuba Sakhtiyani. Ayuba Sakhtiyani ni miongoni mashekhe zake ni Muhammad ibn Sirina. Muhammad ibn Sirin min kibari tabiin, ye miongoni katika matabiina walikuwa wakubwa na kama mwalama wa fani ya ndoto, mwalama wa fani ya ndoto, lahu kitabu ar-ru'ya, ta'biri ru'ya. Ana kitabu cha masala ya ndoto, nakumbuka kinaitwa Ta'bir Ru'ya au Tafsiru Ahlam, kinaitwa Tafsiru Ahlam, tafsiri ya masala ya ndoto. Lakini wako wanaosema kama kitabu hichi kimenasibishwa kwake yeye Muhammad bin Sirin, lakini si katika kitabu chake, kwa sababu Muhammad bin Sirin katika miongoni mwa ulama wakubwa Ahlusunna wal Jamaa, na ambao walikuwa mbali sana na katika mambo ya kuzua katika dini. Na humo mna baadhi ya mambo ambayo yameyazungumza, lakini utaona kwamba hayako sahihi. Kwa hiyo wako waliosema kwamba kitabu hicho Tafsiru Ahlam si katika kitabu chake Muhammad ibn Sirin, hasa ukiangalia wakati huu matabina wa mwanzo, masala ya utunzi ulikuwa hujaanza, masala ile tadwini ile ilmu, masala ya kuhifadhiwa na kuandikwa elimu, ukiachia mbali Qur'an. Qur'an tayari Mtume alikisha kuambia masahaba wake Uktubu anil Qur'an, iandikeni Qur'ani. Kwa hiyo kulikuwa na waandishi wa Qur'ani ambao walikuwa wakiandika Qur'ani tu, na Mtume akasema la taktubu anni ghaira al-Qur'an, msiandike kutoka kwangu mimi isipokuwa Qur'ani. Wa man kataba ghaira al-Qur'an, na yote ambaye ameandika jingine sio kwa Qur'ani, kwa maana maneno yangu, falyamhuhu, na afute. Kwa hiyo katika kipindi cha mwanzo Qur'ani ilikuwa imeandikwa, lakini hakuna hadithi ambazo zimeandikwa. Kwa hiyo mpaka kipindi cha matabiina ilikuwa imeandikwa hadithi, lakini elimu nyingine mbalimbali hazijakusanywa. Kwa hiyo Muhammad bin Sirin unasema kwamba hakuandika kitabu hicho, si kitabu chake Tafsir al-Ahlam. Sababu ni katika matabina, tena katika matabina wakubwa, bado elimu ya uandishi wa hadithi na elimu mbalimbali hazijaanza kabisa. Elimu za hadithi na elimu nyinginezo zilianza katika kipindi cha al-Imamu Zuhri, kama tulivyomzungumza mtu mwanzo kabisa kuiandika elimu wa al-Imamu Zuhri. Ni Imamu Zuhri ndio mtu ambao aliandika elimu mbalimbali ikiwemo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Amir Mu'minin Umar bin Abdul Aziz. Kwa hiyo Muhammad bin Sirin wanasema kwamba hichi kitabu Tafsir Ahlam hakikuwa ni kitabu chake. Kwa hiyo Muhammad bin Sirin ni katika miongoni mwa katika mashekhe zake wakubwa Ayuba Sakhtiyani, Muhammad bin Sirin Abu Bakri, ambaye Muhammad bin Sirin amekufa mwaka 110 Hijria. Kadhalika miongoni katika mashekhe zake Ayuba Sakhtiyani ni Bibi Muadha, Bibi Muadha binti Abdullah Al-Adawi Al-Basriya. Huyu ni mama ambaye alishika elimu sana na alisoma kwa masahaba, wengi sana. Kwa hiyo alikuwa ni miongoni katika mashekhe zake Ayuba Sakhtiyani. Na huyu mama Muadh, Bibi Muadha binti Abdullah Al-Adawiya Al-Basriya, yani katika tabaka la tatu la matabiina, min tabakati thalitha, miongoni katika tabaka la tatu la matabiina. Kadhalika vile vile wako wanaosema kwamba Ayuba Sakhtiyani alisomeshwa vile vile na Hafsa binti Sirin, kaka yake Muhammad bin Sirin, Hafsa binti Sirin al-Ansariya, ambaye Bibi Hafsa alikufa mwaka 100 Hijria. Na Bibi Hafsa binti Sirin ambaye ni kaka yake Muhammad bin Sirin, ye min tabakati thalitha la aidha, ni miongoni katika tabaka la tatu la matabiina. Wa ghairuhum, na wengineo wengi katika mashekhe zake ambao wamemsomesha al-Imam Ayuba Sakhtiyani.
وحدث عنه محمد بن سيرين وعمرو بن دينار والزهري وقتادة، وهم من شيوخه، ويحيى بن أبي كثير وشعبة وسفيان ومالك ومعمر وجمع سواهم.
Ama kwa upande wa wanafunzi wake ambao yeye aliwasomesha katika miongoni mwa wanafunzi wake, qala al-Imam Dhahabi, amesema al-Imam Dhahabi, hadatha anhu, wamechukua elimu ya hadithi na elimu ya tafsiri na elimu nyinginezo Muhammad ibn Sirin wa Amr ibn Dinar, Muhammad ibn Sirin na Amr ibn Dinar, na hawa wahuma min shuyukhihima, na ni katika miongoni katika mashekhe zake Muhammad ibn Sirin na Amru ibn Dinar, na miongoni mashekhe zake. Kadhalika vile vile katika miongoni katika wanafunzi wake waliomsomesha yeye, katika miongoni mwa wanafunzi wake aliyowasomesha yeye ni Imam Zuhri. Imam Zuhri wa Qatada ibn Diama na Qatada ibn Diama wa Yahya ibn Abi Kathir na Yahya ibn Abi Kathir wa Shu'ba wa Sufyan ibn Sa'd ath-Thawri na Sufyan ath-Thawri. Sufyan ath-Thawri amekufa mwaka 161 Hijria. Kwa hiyo al-Imam Ayuba Sakhtiyani amesomesha wengi katika watu mbalimbali, na aliosomesha watu watatu ambao walikuwa na majina Sufyan, watu watatu ambao walikuwa na majina Sufyan, Sufyan ibn Said ath-Thawri alikufa mwaka 161 Hijria, na Sufyan ibn Uyayna al-Hilali al-Kufi thumma al-Makki alikufa mwaka 198 Hijria. Kadhalika vile vile mwanafunzi wake mwingine ambaye pia alikuwa kwa jina la Sufyan, Sufyan ibn Musa al-Basri, Sufyan ibn Musa al-Basri pia ni katika miongoni katika wanafunzi wake. Kadhalika miongoni mwa wanafunzi wake aliwasomesha ni Malik ibn Anas ibn Maliki ibn Abi Amir al-Asbahi, Maliki ibn Anas ibn Maliki ibn Abi Amir al-Asbahi al-Himyari al-Madani, pia panasema ni katika miongoni katika wanafunzi wake. Kwa maana miongoni katika wanafunzi wake Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir al-Asbahi al-Himyari miongoni katika wanafunzi wa al-Imam Ayuba Sakhtiyani min sighari tabiini. Kwa sababu Imam Maliki yeye anakuwa ni tabiina. Imam Malik anakuwa ni imam, si tabiina. Malik ibn Anas ni imam.
Na Ayuba Sakhtiyani yeye ni katika misighari tabi'in, ni katika matabiina wadogo. Kwa hiyo Al-Imam Maliki amesomesha na Imam Ayuba Sakhtiyani, Malik ibn Anas ibn Maliki ibn Abi Amir Al-Asbahi Al-Himyari Al-Madani, ambaye tumemzungumza vile vile kwa urefu sana historia yake Al-Imam Malik ibn Anas ibn Maliki ibn Abi Amir Al-Asbahi Al-Himyari, ambaye ametokana kabila Himyari Al-Madani, aliyekaa katika mji wa Madina, ambaye mji wa Imamu Darul Hijra, Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra. Imam Malik tunamjua amekufa mwaka 179 Hijria. Kadhalika miongoni katika wanafunzi wake Al-Imamu Ayuba Sakhtiyani ni Ma'mar ibn Rashid Al-Azdi, na mwingine Huwaibi ibn Khalid Al-Bahili, na mwingine Abdullah ibn Abi Amri Ar-Raki Al-Asadi Abu Wahb, ambaye huyu bwana tabiina huyu alikufa mwaka 180. Mwaka 170. Imamu Abdullah ibn Amri Ar-Raki Al-Asadi Abu Wahbi alikufa mwaka 180. Kadhalika miongoni katika wanafunzi wake ni Ismailu ibn Ibrahima ibn Ulayya maarufu Ibn Ulayya, alikufa mwaka 193 Hijria. Kadhalika miongoni katika wanafunzi wake ni Abdussalam ibn Harb wa Sufyan ibn Uyayna wa ghairuhum kathir, na wengineo wengi katika wanafunzi wake. Kwa hiyo al-Imam Ayuba Sakhtiyani amesomesha watu wengi tena maarufu mashuhuri sana, ni katika maulama wakubwa mno katika Uislamu.
كان أيوب ثقة ثبتا في الحديث، كثير العلم حجة عدلا. قال أبو حاتم: وسئل عن أيوب فقال: ثقة لا يسأل عن مثله. وقال الحميدي: لقي ابن عيينة 86 من التابعين، وكان يقول: ما رأيت مثل أيوب.
Ama thanaul ulama alayhi, namna maulama walivyomsifu juu yake. Qala Hasan Basri, amesema Hasan Basri, Ayubu sayyidu shabab ahli al-Basra, Ayubu Sakhtiyani ni bwana wa vijana wa watu wa mji wa Basra. Ayub sayyidu shababi ahli al-Basra ni bwana wa vijana wa watu wa mji wa Basra. Hayo ndio maneno ya Hasan Basri kuonesha kwamba Ayuba Sakhtiyani alikuwa ni mtu mkubwa sana, ni mtu elimu sana, ni ulama mkubwa. Wakana Muhammad bin Sirin, na alikuwa Muhammad bin Sirin atabi'i, min kibari tabiina, idha hadathahu Ayub, wakati na anapomzungumza Ayub bil hadithi, anapomsimulia idha hadathahu Ayuba bil hadithi, anapomsimulia Ayubu kumsimulia Muhammad bin Sirin, basi yakulu Ibn Sirin alikuwa kusema hadathani saduq, amehadisia mimi mkweli. Yani al-Imam Ibn Sirin amechukua elimu kwa Ayuba Sakhtiyani. Wakana Muhammad ibn Sirin idha hadatha Ayub, anapochukua hadithi kutoka kwa Ayuba Sakhtiyani bila hadithi, kwa hadithi yoyote ile, basi yakulu alikuwa akisema Muhammad ibn Sirin hadathani sadiq, hadathani suduq, amenihadisia mimi mtu ambaye ni mkweli sana. Na hii suduq ni katika min alfadhi ta'dili, ni miongoni mwa alfadhi ta'dili. Wakala Hisham ibn Urwa, akasema Hisham ibn Urwa, Urwa ibn Zubairi, qala ma qaddama alaina min al-Iraqi ahadun afdalu min dhaka Sakhtiyani Ayub, hajafika kwetu sisi kutoka katika nchi Iraki yoyote ambaye ni mbora zaidi kuliko mtu huyu, kuliko huyu Sakhtiyani Ayub, anamkusudia Ayuba Sakhtiyani. Na maelezo haya yanapatikana kwenye kitabu Hilyat Awliya juzi ya 3 saifa nambari 4, saifa ya 4. Qala Ayubu ibn Sulaiman ibn Bilali kuntu li Ubaidillah ibn Umar, nilisema mimi kumwambia Ubaidillah ibn Umar, araka tatahara liqaa al-Iraqiyina fi al-musim, na kuona kama unajihimiza sana kukutana na watu wa Iraki katika msimu wa hija. Naona kama unapokwenda kuhiji hasa katika msimu wa hija unajihimiza sana kukutana na kukaa nao watu wa Iraki, kwa nini unafanya hivi? Faqala, akasema wallahi ma afrahu fi sanati ila ayama almusimi alka aqwaman kad nawara Allahu qulubahum bil iman fa idha ra'aytum irtaha qalbi faminhum Ayub. Na hapa kwa jina la Allah sijawahipo mimi kufurahi katika mwaka wowote katika miaka yangu ambayo nafanya ibada ya umra katika misimu ya hija, sijawahipo kufurahi kwa mtu yote ambaye nimekutana naye kuliko kukutana tu ambao Allah amewatia nuru katika nyoyo zao kwa kuwapa imani. Fa idha raaitum irtaha kalbi, napoona watu wao basi moyo wangu mimi unapumzika, moyo wangu unaliwazika, moyo wangu unafurahika. Faminhum, miongoni mwa watu ambao mimi nakutana nao sana katika musimu alhaji ni Ayub, yani Ayub Sakhtiyani. Maelezo yao yamekuja kwenye kitabu Hilyat Awliya juzu ya 3 saifa 4. Wakala Muhammad bin Sa'd, na akasema Muhammad bin Sa'd, wakana Ayubu thiqatan thabatan fil hadith jami'an adala wari'an kathira alilmi hujja, akimwadilisha Ayuba Sakhtiyani, Muhammad bin Sa'd akimwadilisha Ayubu, anasema Ayubu alikuwa ni thiqa, ni mtu mwenye kuchukuliwa hadithi zake ni hoja, ni mtu ambaye ni thabati katika upande wa hadithi. Jami'an adala, alikuwa ni mtu ambaye amekusanya wingi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile alikuwa mwadilifu. Wari'an, alikuwa ni mtu mwenye uchamungu, mwenye wara, ukiiwacha dunia na uzuri wa dunia na starehe zake. Kathira la ilmi, ni mtu mwenye elimu sana nyingi sana. Hujja, alikuwa ni imamu al-hujja. Wa an Shuba qala, na Shuba amesema hadathani Ayubu sayyidul fuqaha, amenihadithia mimi Ayubu, na huyo Ayubu sayyidul fuqaha ndio bana katika watu wa fikihi, ni bana, ni mmoja katika mabwana wakubwa katika watu wa fikihi. Wakala alimamu Dhahabi, na akasema alimamu Dhahabi, ilaihi muntaha fi itqan, na kwake yeye Ayuba Sakhtiyani ndio imefikia mwisho ili itqani katika masala ya elimu. Mtu wa mwisho kabisa kufanya vizuri sana katika masala ya elimu ni Ayuba Sakhtiyani. Wakala Abu Hatim, na akasema Abu Hatim, Abu Abi Hatim, wasuila an Ayuba, na aliuliza Abu Hatim kuhusiana Ayub, faqala, akasema thiqatan la yusalu an mithlihi, huyo mtu ni thika, hapoulizwi kutokana na mfano wake. Mtu kama huyo ni mtu mkubwa sana. Wakala Hamad ibn Zaidi, na akasema mwanafunzi wake Ayuba Sakhtiyani Hamad ibn Zaidi, Ayuba indi afdal, Ayuba kwangu mimi ni mtu mbora sana, min jalastuhu, kuliko wale ambao nilokaa nao. Ashaddu itibali sunna, na huyu alikuwa ni mwingi wa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamad ibn Zaidi ni katika maulama wakubwa ambao wamemwafikisha al-Imam Ibn Hibban, akasema Hamad ibn Zaidi ni katika watu, ni katika fiqh. Hata Imam Nasai vile vile msema ni katika fiqh. Waqala rajul min ashab al-ahwa, na alisema mtu mmoja kumwambia Ayuba Sakhtiyani katika watu wenye kuzuazua katika dini, mtu mmoja mzushi alisema, ya Aba Bakri as'aluk, ewe Aba Bakri, yanamkusudia Ayuba Sakhtiyani, na kuuliza an kalimat, na kuuliza neno moja tu, naomba nikuulize neno moja tu. Fawala, hapo hapo akageuza mgongo wake Ayuba Sakhtiyani, wa huwa yakul, anaondoka huku anasema, wala nisfa kalima, wala nisfa kalima, sitaki kuulizwa na wewe hata nusu ya neno, hata nusu ya neno. Huyu akawa anaondoka, hakutaka kuulizwa suala na mtu mwenye kuzua katika dini, mwenye kufanya kejeli na inadi katika dini. Lau kama ingekuwa ni sahibu bid'a, lakini hafanyi inadi, hafanyi inda, kwa maana haelewi, yeye anazua lakini haelewi, basi Ayuba Sakhtiyani angemsikiliza. Hapa ifahamike vizuri, angemsikiliza kwa sababu katika miongoni mwa kawaida au akida na misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba hawasikilizi watu bid'a wale ambao wenye kufanya inadi na inda na kejeli katika Uislamu. Ama itakapokuwa watu wenye kuzua katika dini wasiofahamu, ni wajinga, hawaelewi kitu katika dini, basi inafaa kuwasikiliza ili kuwapa jawabu nzuri na kuongoza. Lakini kwa watu ambao wenye kufahamu ukweli, wenye kujua ukweli, lakini wafanye inda na inadi, basi naam, watu wao inafaa kuwapuuza na kutowasikiliza. Ndio huyo alimpuuza akamwambia hata nusu ya neno, wala nisfa kalimatin, wala nisfa kalimatin, hata nusu ya neno usiniulize, hata nusu ya neno usiniulize.
وقال الحسن: أيوب سيد شباب أهل البصرة. وعن الثوري قال: ما رأيت بالبصرة مثل أربعة، فبدأ بأيوب. كان يقوم الليل كله فيخفي ذلك، فإذا كان عند الصبح رفع صوته كأنه قام تلك الساعة. وكان يقول: ليتق الله رجل إن زهد، فلا يجعلن زهده عذابا على الناس، فلأن يخفي الرجل زهده خير من أن يعلنه.
Ama itibau li sunna, kufuata kwake sunna, wa dhamu albida, na kuzitaja vibaya bida wa ahli na watu wake. Qala Said ibn Abi Amir, amesema Said ibn Amir ad-Dabi'i an Salam ibn Abi Muti'i qala, amesema raa Ayuba rajulan, alimuona Ayuba Sakhtiyani mtu mmoja min ashabi al-ahwa, faqala inni la a'rifu dhillah fi wajhi, mimi natambua sana, najua sana udhalilifu katika uso wake mtu huyo, amedhalilika sana katika uso wake. Thumma tala, kisha akasoma sayanaluhum ghadhabu min rabbihim wa dhilla, karibuni watapata ghadhabu kutoka Mola wao na udhalilifu. Thumma qala, kisha akasema Hakadha likuli muftarin, na udhalilifu huu ni kwa mtu yoyote mwenye kuzua katika dunia, katika dini, naam, anapata idlal. Wakana yusama ashabu lahwa khawarij, na walikuwa wakiitwa watu wenye kufuata matamanio, watu wazushi walikuwa wakiitwa khawarij. Wayakulna, alikuwa akisema Ayuba Sakhtiyani, ina alkhawarij ikhtalafu fil ismi wajtamau ala saifi, makhawariji wamekhtalifiana katika majina, majina yao yako mbalimbali, wametofautiana katika majina, makhawariji na majina mbalimbali, lakini wajitamaa ala saifi, wamewafikiana pamoja juu ya jambo la kuwapiga vita maulamaa na kuwapiga vita watawala, wapiga vita watawala na kuwataja vibaya watawala na kuwafedhehesha watawala amama nasi, mbele ya watu. Ijtama wala saifi, wamewafikiana juu ya kuwapiga vita watawala, yani kwa kutumia upanga. Wani Ibn Uyayna, na kutoka kwa Ibn Uyayna amesema, qala Ayub, amesema Ayub, innahu la yablughuni mauta rajul min ahli sunna fakaannama yaskutu udhun min a'dha'i, hakika nanifikia mimi habari ya kifo cha mtu katika watu wa sunna. Napata habari mimi kwamba kuna mtu mmoja miongoni mwa watu wa sunna wamekufa, basi kama kwamba kiungo changu kimoja kimepuuza, kimenyong'onyea katika viungo vyangu, nanyong'onyea ndapopata habari kama kuna mtu min ahli sunna jamaa amefariki. Habari hii vile vile au tarehe hii imepatikana kwenye kitabu Hilyat Awliya juzi ya 3 saifa nambari 9. Ama wafatuhu, ama kufa kwake, qala Imamu Dhahabi ittafaku, wamekubaliana wazuoni ala annahu tufiya sanata 31 wa 100 bilbasra, amefishwa mwaka 131 katika mji wa Basra, zamanu taun, katika kipindi cha taun, walahu 63 sana, akiwa na miaka 63. Akhir man rawa hadithuhu Ali, mtu wa mwisho ambaye amesimulia hadithi yake ni Ali Abul Hasan na Ibn Bukhari. Ibn Bukhari huyu ndio mtu wa mwisho kabisa aliyepokea hadithi kwa Ayuba Sakhtiyani. Maelezo haya yanapatikana kwenye kitabu Siyarul A'lami Nubala juzu ya 6 saifa ya 42.
توفي أيوب سنة 131 بالبصرة زمن الطاعون، وله 63 سنة، رحمه الله ورضي عنه.
Ama marejeo na masadiri mbalimbali historia yake hii alimamu Ayuba Sakhtiyani inapatikana katika vitabu mbalimbali. Imekuja katika vitabu mbalimbali. Miongoni mwa vitabu hivyo ni Tabaqat Ibn Sa'di juzu ya 7 saifa 246, kadhalika Tarikh as-Saghir li Imam Bukhari juzu ya 2 saifa 24 na 25, kadhalika Jarh wa Ta'dil juzuu ya kwanza saifa 255, kadhalika Mashahir Ulama al-Amsar li Ibn Hibban al-Busti ukurasa 1173, kadhalika Tabaqat Shirazi saifa ya 89, kadhalika Ansabu li Sam'ani cha Imam Sam'ani Abu Sadi juzu ya 7 saifa 53, saifa 53, kadhalika kitabu Tahdhibu al-Kamal al-Mizzi juzu ya 3 saifa 457, kadhalika Siyarul A'lam Nubala juzu ya 6 saifa 15 mpaka 26, kadhalika Tadhkiratul Huffadh Imam Dhahabi juzu ya kwanza saifa 130, kadhalika kitabu Al-Ibaru juzu ya kwanza saifa 172. Hiyo ndio historia kwa ufupi sana ya Imam Ayuba Sakhtiyani min sighari tabi'in rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Tufikia hapa inshallah, na tutakuja kuangalia historia na mwanachuoni mwingine katika miongoni mwa maulama wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.